Jina naitwa Sensei Haya Omari Mgeni, rais wa Shirikisho la Mchezo wa Karate Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya mashindano ya mchezo wa karate kama ilivyo kalenda ya matukio ya shirikisho letu. Tuna mashindano mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Mashindano haya yamekuja kitofauti kidogo kwa sababu tumeanza na semina ambayo ilikuwa ya wiki moja iliyokuwa inasimamiwa na wakufunzi kutoka nchini Burundi, na tumeyafunga siku ya Jumamosi, na Jumapili tunafanya mashindano kwa ajili ya kwanza kupima kile ambacho wamejifundisha vijana kutoka katika semina kimezaa matunda ama hakijazaa matunda, na pia na wao wanataka kufanya majumuisho ya kile walichokielekeza kinafanya kazi kwenye mashindano ama hakifanyi kazi. Semina hii pamoja na mashindano haya zaidi tunaangalia vipaji vya wachezaji tunaweza kuwachukua katika timu ya taifa ya mchezo wa karate. Na timu ambazo zimehudhuria ni mikoa mbalimbali ikiwa pamoja na Zanzibar na mikoa mingi ya Tanzania bara. Kwa watoto wadogo, watoto wa kike, lakini pia wa rika ya kati na wakubwa kwa wanaume.
Naitwa Sabra Rashidi Wambana, naishi mtaa wa Markaz Gongo la Mboto. Yapo vizuri, hata hivyo ukishiriki unakuwa unajihamasisha mwenyewe kushiriki mashindano mengine, na pia unakuwa unaondoa hofu na unaendelea kushiriki mashindano zaidi.
Labda pengine ushindani unaonaje?
Mashindano ni mazuri na hapo kawaida.
Labda pengine umeshinda.
Mimi kwenye kumite nimeshinda, kwenye kata nimeshindwa, lakini sikati tamaa bado.
Majina yangu naitwa Yona Pearson Semwenda, ni mshiriki wa hii michezo ya karate. Kiujumla huu mchezo wa karate umeenda vizuri na nimejifunza vingi kupitia huu mchezo, kwa sababu unapokutana na watu mbalimbali kuna uzoefu ambao unaupata. Maana ukiwa unajifunza mwenyewe unakuwa kuna vitu vichache ambavyo unavipata, lakini mkishakutana wengi kuna mambo mbalimbali, tekniki mbalimbali ambazo mnakuwa mnapeana. Kwa hiyo kiujumla, kwanza mashindano yenyewe yamenipa ujasiri pia wa kuweza kushiriki mashindano mbalimbali yajayo mbele yangu. Kwa hiyo nashukuru kiujumla, walimu wetu wametufundisha vitu vizuri na sisi tumezingatia, na ndio maana hivi leo tuko hapa. Kwa hiyo kiujumla nimepata elimu nzuri kupitia haya mashindano ya leo.